Kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwalimu. Kuna namna hauhitaji kijiji kikufundishe, unahitaji Mungu akufundishe. Si kama unanielewa mtu? Sijui kama kanisa la Mungu mnanielewa. Na namna ile ambayo Mungu anamfundisha mtu anaelewa. Kuna wakati akipata hasara anajua hii ni sauti ya Mungu. Mungu ananionya. Mchungaji hajakuona, mtu hajakuona, lakini Mungu amekuona. Unasikia sauti ya Mungu anakuambia hili jambo na kufundisha, hii hasara. Unajua wewe unapenda shughuli sana kuliko kumpenda Mungu. Haujapata faida mwezi huu, mwezi huu hujakanyaga kanisani, mwezi huu hujatoa zaka, mwezi huu hujafanya hii, mwezi huu hujawatazama wazazi. Unajua kiburi chako kiko kwenye fedha. Mimi ndiye nikupae baraka. Sasa nimekata hii channel yako ili ujifunze kwamba yuko Mungu, ujifunze kwamba unahitaji kunyenyekea. Mtu wa rohoni, kwa sababu anayejua mambo ya rohoni, kwa sababu anajua kupambanua mambo ya rohoni, atasema hii shoti sio shoti, simlaumu mtu, simlaumu jirani, simlaumu wa kibanda kingine, simlaumu anayenijumlishia, simlaumu mtu ninayemuuzia, siwalaumu wachawi wa soko hili. Ninajua ni Mungu ameruhusu kwa sababu ya kosa hili, kwa sababu unaelewa lugha ya mbinguni. Si kama kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anajua kufundishwa na Mungu, Mungu anafundisha kwa ukali na Mungu anafundisha kwa upole. Hiyo ni namna zote ambazo Roho Mtakatifu anaweza kuja. Kama unabisha, hebu kaulize kwa nini Anania alikufa na mke wake kwa sababu ya kutokutoa tu. Ni Mungu alikuwa anamwadhibu kwa Roho Mtakatifu. Petro anasema mlipokuwa mkiahidi, je, hamkuahidi juu ya Roho Mtakatifu? Hamkumwahidi Roho Mtakatifu? Haleluya. Ile mali ilipouzwa haikuwa mikononi mwa. Kwa nini kumdanganya Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu anaweza kufundisha kwa ukali. Na Biblia kwenye hiyo Matendo sura ya 5 tunaambiwa kwamba kanisa lilihofu sana kutokana na lile tukio la Anania na Safira. Wamejua Mungu anatuonya, wamejua Mungu anatufundisha. Ana namna nyingi ya Mungu kufundisha, ana namna nyingi ya Mungu kuonya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ya rohoni, watu wa dunia hii juu ya Roho Mtakatifu wanaona ni upuzi, kwa sababu hawamuhitaji na wanaona hawafaidi chochote. Lakini watu wa rohoni huwa wanaelewa rahisi kwa urahisi lugha ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakupa tu mambo kadhaa ya kusaidia unapoendelea kuishi katika maisha ya wokovu wako, utambue umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu na utambue faida zilizoko kwa Roho Mtakatifu pale unapoendelea katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye anatufundisha, yeye anatukumbusha, yeye anatuelekeza njia ya Mungu. Haleluya. Lakini pia Roho Mtakatifu, jambo lingine ni la tatu sasa, anawapa ujasiri kuihubiri Injili. Anawapa ujasiri waamini kuhubiri Injili. Katika Matendo ya Mitume 4 mstari wa 13, mmoja somo, alafu asome na mstari wa 31. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13 utasoma na ule mstari wa 31.
Wa 13 Biblia inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Mstari wa 31, Biblia inasema, hata walipokwisha kumwomba Mungu, Mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Wa 31. Na Roho Mtakatifu. Mara baada ya Pentecost, akina Petro, wale wanafunzi wa Yesu, walijazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kuhubiri habari njema kama neno la Mungu linavyoongea kwamba kuanzia Yerusalemu. Wakaanza hapo Yerusalemu. Hapo Yerusalemu, ukumbuke Mafarisayo walikuwepo. Hapo Yerusalemu, ukumbuke kuna dini za Masadukayo walikuwepo. Hapo Yerusalemu, ukumbuke walikuwepo bado akina Anasi na Kayafa, wale waliokuwa wanaidhinisha Yesu asulubiwe afe. Hawa kina Petro wanamhubiri huyo ambaye walisema asulubiwe. Maana yake kumhubiri Yesu ni sawasawa na kusema na mimi nife. Mkitaka kuniua na mimi niueni, ila ninawaambia Yesu ni Masihi wa Bwana. Ninawaambia Yesu alikufa tena akafufuka. Hao wakamhubiri akina Petro kwa ujasiri pale Yerusalemu. Na walipoanza kuhubiri ilikuwa ni kutokana na muujiza waliomponya yule kiwete aliyekuwa anakaa kwenye mlango mzuri. Wale watu wakauliza ameponywa kwa jina gani? Wakasema ameponywa kwa jina la Yesu. Wakawakataa.